Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu anazidi kunitia nguvu kuzidi kuzungumzia habari za ndoto na maana zake, ndoto na maana zake. Kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto lakini hawajui maana zake, lakini hapa Mungu amenifanikisha kwa wakati huu kuweza kuzungumzia habari za baadhi ya ndoto na maana zake. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto, anaona ya kwamba msalaba uko mbele yake, anaona msalaba uko mbele yake. Kwa kweli ukiota ndoto unaona msalaba uko mbele yako, ni ishara ya wazi ya kwamba Mungu anakuonyesha utapitia majaribu makubwa ya hali ya juu ambayo yatakuletea shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu ukiota ndoto ya hivi uombe Mungu akuepushie hayo majaribu yatoweke juu ya maisha yako, au hilo jaribu lisikuletee madhara ya wayo yote kwenye maisha yako. Maana Biblia inashauri pia ya kwamba tuombe ili tusiingie majaribuni, lakini pia Biblia inatushauri ya kwamba jaribu linapojitokeza tusimame na Mungu katika kuomba, yeye atatushindia hayo majaribu kwa wepesi na kwa uzuri na kwa namna yenye kumtukuza Mungu. Lakini katika kila jaribu jitahidi kuwa mshindi katika Bwana. Yaani wewe unaomba Mungu akupe kuyashinda majaribu ya namna zote kwa namna yenye kumtukuza Mungu, usikubali kushindwa na jaribu. Iko hivyo watu wa Mungu. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine anaweza akaota ndoto, anaona Bwana Yesu amemtokea, lakini huyo Bwana Yesu yuko kwenye msalaba. Hiyo ndoto pia huwaga inaashiria mambo yanayofanana hivyo hivyo, kwamba kuna majaribu makubwa utakutana nayo ya namna ya kipekee sana, japokuwa unaona ni Yesu amekutokea akiwa msalabani na unamuona yuko hai, amesulubiwa kabisa, hata damu zile zinaonekana kwenye mikono, kwenye miguu, yani vitu kama hivyo. Unaona ni Yesu amekutokea, ndio amekutokea, ingawa amekutokea kwa staili hizo, lakini pia hiyo picha ya yeye kuonekana yuko msalabani ni ishara ya kwamba kuna majaribu utayapitia. Kama wewe ni Mkristo, itaonekana ya kwamba kuna majaribu utayapitia kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo unaifanya hapa duniani. Sasa yale majaribu au hilo jaribu linaweza likawa ni kubwa, maana unaweza kupitia majaribu mengi kwa njia ndoto kama hiyo, au likatokea jaribu moja kubwa lakini lenye nguvu ya kukusumbua sana. Lakini Mungu wetu ni mkuu kuliko nguvu za majaribu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko majaribu ya namna zote, na nguvu za Mungu wetu ni za kipekee. Kwa hiyo Mungu ana uwezo mkubwa wa kukupa ushindi wa kuyashinda majaribu ya namna zote. Cha muhimu uombe kwa imani, Mungu akupe kushinda hilo jaribu, au akuondoshee hilo jaribu au majaribu yatoke kwenye maisha yako. Ukiomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atakuondoshea hilo jaribu au hayo majaribu yatakayokuwa yanaonekana mbele ya maisha yako kwamba yanatakiwa yajidhihirishe kwa vitendo kwa hali ya kibinadamu. Mungu ana uwezo wa kuyaondosha katika hali ya kiroho ya kibinadamu na yasifanikiwe kwa hali ya kibinadamu kukuletea shida. Iko hivyo, mtu wa Mungu aliye hai. Na kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba yuko ziwani anatega samaki, alafu anaona ya kwamba samaki anaowapata ni samaki aina ya kambali mamba, samaki aina ya kambali mamba, samaki aina ya kambali mamba. Kama utawaona ya kwamba wako vizuri, wana muonekano mzuri, wana afya njema kimuonekano, lakini unaona ndio samaki uliowapata wakati unafanya uvuvi ziwani, hata kama ni mtoni, basi ujue hao samaki huwaga ni ishara ya mambo yafuatayo. Hao samaki wanawakilishaga watu muhimu ambao Mungu unakuta amekuandalia ya kwamba katika hao atawatumia kukusapoti katika mambo yako ya kumtumikia Mungu au katika shughuli zako za kiuchumi kwenye vyanzo vyako vya mapato. Yaani ni wasaidizi wabeba hatima katika mambo muhimu ambayo unakuta Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona unavua samaki baharini, iwe ni ziwani, lakini samaki unaowapata ni samaki aina ya kambali mamba, ambao kambali mamba hao kuna baadhi ya watu wanawaitaga kwamba kulingana na lugha yao kwamba wanawaita kamongo, kamongo. Lakini mimi nazungumzia kambali mamba, maana kuna kambali mumi, lakini mimi nazungumzia samaki ya aina ya kambali mamba, kwamba hao ni samaki katika ndoto unaweza ukawaona, lakini unakuta Mungu ameonyesha hivyo kama ishara ya kuonyesha ya kwamba hao kambali mamba uliowaona ni mfano wa watu ambao Mungu atawatumia kutimiza hatima zako za mambo mazuri ambayo Mungu anataka ufikie mafanikio mazuri, ufikie matokeo mazuri, ufikie matunda mazuri.
Na Mungu sasa unakuta ameandaa watu watakaosababisha wewe ufikie engo hiyo ya mafanikio hayo. Sasa ndio wanafananishwa na samaki hao kwa namna ya mafumbo. Unapokuwa umeota ndoto ya namna hiyo, basi cha muhimu omba Mungu ya kwamba Mungu, ninakuomba kwa kuwa umenifunulia jambo hili kulifahamu hivi, fanikisha Baba hao watu ambao umewaandaa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunisapoti katika mambo mbalimbali, basi wawezeshe wawe sehemu ya baraka kubwa kwa uzuri na kwa wepesi, wafanikishe kunisapoti katika mambo haya ambayo unataka nifanikiwe. Mungu mwenyewe anajua labda unataka kufanikiwa katika jambo lipi, na saa zingine unaweza kumuuliza Mungu, hao watu watanisaidia katika jambo lipi? Mungu atakufunulia, alafu utajikuta unaomba sawa sawa na ramani nzuri kwa kulenga pointi muhimu kabisa pale ambapo Mungu atakuwa amekuonyesha kwamba hapo ndipo atakusaidia, labda ni kwenye kufanya kazi za Mungu, atakufadhili kipesa au atakufadhili katika shughuli zako za kiuchumi. Basi kama atakuwa amekufunulia, utaomba kulingana na jinsi Mungu alivyokufunulia. Lakini kiufupi ni kwamba hao samaki wanaashiriaga hayo mambo niliyoyasema. Cha muhimu ni kuomba tu hao ambao Mungu amewaandaa ili kuwatumia kukusapoti, basi na wakusapoti kwa wepesi na kwa uzuri na kwa namna yenye kumtukuza Mungu. Kiufupi iko hivyo, watumishi wa Mungu aliye hai. Pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, wanaona panya ndani ya nyumba yake. Labda mtu unaona panya ndani ya nyumba yako au ndani ya nyumba zako au mahara unapoishi kwenye nyumba fulani, unaona panya wanazunguka zunguka chumbani, sebuleni, wanatembea tembea humo panya. Panya hao viumbe wa kawaida wa hali ya kibinadamu tunawafahamu panya. Sasa ukiwaota kwenye ndoto, ujue hizo ni roho za uharibifu zimekutembelea. Ni roho za uharibifu. Panya huaga wanahusika na mambo yafuatayo: uharibifu, kurudishwa nyuma kimaendeleo, umasikini. Yaani panya wanaashiriaga mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiwaota kwenye ndoto ujue ya kwamba hapo shetani amevaa sura ya panya ili kuleta uharibifu kwenye maisha yako kwa hali ya kibinadamu. Yaani kuna watu ambao shetani atawatumia kuleta uharibifu ndani ya nyumba yako. Unashangaa mara vyombo vinaharibika, mara vitu vinapotea potea ndani ya nyumba, mara vitu vingine vinaungua tu kwa umeme ndani ya nyumba. Sasa mambo kama hayo Mungu anakuta na kuonyesha tu kwa njia ya mafumbo ya kwamba yanataka kujitokeza. Kwa hiyo cha muhimu ni kuyakemea kabisa. Kumbe saa zingine unakuta shetani ameamua tu kutumia hiyo sura ya panya kuonyesha tu ya kwamba kuna namna ambavyo atawavaa watu, alafu hao watu watasababisha hali ya umasikini ionekane kwenye maisha yako. Lakini Mungu anaruhusu hivyo ndoto ya namna hiyo ikuijilie kimafumbo, kwa sababu kisheria za asili, moja ya vitu vinavyoashiria roho ya umasikini au roho ya uharibifu ni panya. Panya kabisa. Mungu anaruhusu hivyo, analeta ndoto ya mafumbo hivyo kulingana na namna mahusiano yako yalivyo na Mungu. Ukiwa na mahusiano yaliyo bora kati yako na Mungu, Mungu atakufunulia vitu hivyo kwa njia ya sauti ya waziwazi bila mafumbo, au anaweza akajionyesha kwako waziwazi bila mafumbo, alafu akakuelezea tu akakwambia huko, anakuonyesha na picha za vitu. Lakini sasa ukiwa na mahusiano madogo kati yako na Mungu, ndio inafika mahara Mungu anaruhusu picha zinazoashiria vitu kama hivyo zikuijilie kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto. Sasa ndio unashangaa panya wako ndani ya nyumba yako wanasumbua sumbua, kumbe hizo ni roho za uharibifu, ni roho za umasikini, ni roho za kukurudisha nyuma, ndio zinaonekana kwa njia ya ndoto. Sasa ukiota ndoto ya hivyo, kia muhimu ukishatoka kwenye hiyo ndoto, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho za umasikini zinazotaka kukuijilia zitoweke, maana zimeshaonekana kwenye ulimwengu wa roho, maana yake zinataka zijidhihirishe pia katika hali ya kibinadamu. Kemea roho za uharibifu wa vitu vyako ndani ya nyumba yako au katika shughuli zako za kiuchumi, vitoweke kabisa kabisa. Roho za wizi au kuharibikiwa vitoweke, vitu vya namna hiyo Mungu ataviondosha kama utakemea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ukikemea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atatuma nguvu yake ya uweza, itaondosha hivyo vitu vibaya na Mungu ataleta baraka. Ukishakemea mabaya hayo, omba pia na baraka zionekane. Omba Mungu nibariki, zidi kuniinua, zidi kunifanikisha katika mambo mazuri, na hiyo hali ya uharibifu sijionyeshe kabisa. Na weka amani katika maisha yangu, ndani ya nyumba yangu na katika shughuli zangu za kiuchumi, nisipate hasara ziwazo zote, wala adui asifanikiwe kwa njia zozote zile kuleta namna ya kunirudisha nyuma hatua zangu za maendeleo. Mungu atakusaidia kabisa na atakufanikisha. Lakini unapoomba baraka, kama utaomba Mungu akubariki pesa au akubariki kiuchumi, akustawishe zaidi, akuinua zidi kukupanua katika vyanzo vya mapato, basi hapo huaga ni muhimu pia uwe na sehemu ya sadaka fulani unayoenda nayo mbele za Mungu wakati unaomba baraka, maana Mungu hawezi kukubariki bure kabisa kwamba huna chochote. Mpaka utoe chochote ndio Mungu akubariki kuhusu masuala ya kiuchumi. Lakini kama ni masuala ya kiusalama, Mungu atakulinda. Ukiomba Mungu aondoshe mabaya, Mungu atayaondosha. Ndivyo mambo yalivyo, watu wa Mungu aliye hai. Lakini pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, wanaona sungura, mnyama aina ya sungura. Sungura huwaga anaashiria mambo yafuatayo katika ulimwengu wa roho: uragai, uongo wa kumtia mtu hasara.
Kwa hiyo sungura ukiona ya kwamba wewe labda unafuga sungura muda huo katika ile kibinadamu, huna malengo ya kufuga sungura wala haufugi sungura. Lakini unaota ndoto unaona unafuga sungura, alafu au unaona kwamba unaishi na sungura kwa pamoja au umebeba sungura. Sungura huaga ni mfano wa watu ambao shetani anapenda kuwatumia kukudanganya na kukutia katika hasara fulani fulani. Kwa hiyo iko namna hiyo, sungura anahusika na masuala hayo kisheria za asili zile za kimungu, iko namna hiyo. Kwa hiyo ukiota hiyo ndoto ya namna hiyo, kemea roho za namna hiyo za uragai, za udanganyifu zitoweke kwenye maisha yako, na Mungu ataziondosha kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, anaona neti yake imetoboka toboka. Yaani unaweza ukaota ndoto unaona uko ndani ya nyumba yako na umelala kwenye kitanda, lakini cha ajabu unaona neti yako ile ambayo unaitumia kwa ajili ya kukukinga na umbu na bugu za zingine za wadudu imetoboka toboka ila mashimo. Alafu unapotoka kwenye ile ndoto ukitazama neti yako kwa hali ya kibinadamu kabisa, labda ulikuwa umelala umeamka sasa umetoka usingizini, unaona neti yako haina matundu, haina mashimo mashimo, haina mashimo mashimo kabisa. Lakini sasa kwenye ndoto unaona ya kwamba neti yako ina mashimo mashimo. Nakwambia hivi, ndoto ya namna hiyo inaashiria mambo yafuatayo. Ni Mungu anakuonyesha kwa njia ya mafumbo ya ndoto ya kwamba kwa kweli kuna mlango umekwisha kuonekana kwenye ulimwengu wa roho wa nafasi ya adui kutaka kukushambulia. Hivyo hilo jambo si ajabu likaanza kujitokeza kwa hali ya udhahiri wa kibinadamu kabisa, ukajikuta unadhurika kwa kupitia watu na kadhalika. Yaani shetani atatumia watu kukuletea madhara kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni kuvamiwa katika familia yako au katika nyumba yako, ukajikuta unadhurika wewe na familia yako. Inaweza ikawa ni kutiwa hasara katika namna fulani, ukiwa njiani watu wanakukaba, wanakunyang'anya vitu vyako, halafu wanakudhuru kabisa, unapata madhara kabisa katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo neti kutoboka inaashiriaga ulinzi wa Mungu kutindika kwenye maisha ya mtu. Hivyo huyo mtu unakuta yuko hatarini, usalama wake ni mdogo, muda wote anaweza akavamiwa na adui akapata maumivu, iwe ni ajali, iwe ni njia zingine, lakini akajikuta anazurika kabisa kwa sababu ulinzi wa Mungu ni mdogo kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya hivyo, cha muhimu ukitoka tu kwenye hiyo ndoto, jitahidi kumlingana Mungu. Kama kuna mahali ulikuwa haujakaa sawa vizuri na Mungu, mlingane Mungu vizuri, alafu uombe kwa jina la Yesu mabaya ya namna zozote yasikupate kwa hali ya kibinadamu, wala yasiwapate watu wa nyumbani mwako kabisa. Yaani uombe uwe salama wewe na familia yako yote muwe salama, maana tayari ishara imekwisha kuonekana kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna mlango ambao shetani amekwisha kuupata, anataka atimilishe mabaya juu yako ya kukuzuru au kuzuru watu wa nyumbani mwako. Kwa hiyo ni kuyakemea hayo mabaya yashindwe katika hali ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu yashindwe, na katika hali ya kibinadamu kwa jina la Yesu yashindwe na kutoweka, yasijidhihirishe, maana yamekwisha kuonekana katika ulimwengu wa roho. Si ajabu pia inaweza yakajionyesha katika hali ya kibinadamu, lakini ukiyakemea yatatoweka katika hali ya kiroho na ya kibinadamu, na utajikuta unaishi salama kabisa, unaishi salama kabisa, na Mungu atakulinda kwa kuwa utakuwa umeomba ya kwamba Mungu nilinde, Mungu atakulinda. Ndivyo mambo yalivyo, mtumishi wa Mungu aliye hai. Lakini kuna ndoto zingine zinazofanana na hiyo. Kwa mfano, unaweza ukaota ndoto unaona nyumba yako imetoboka toboka kwenye ukuta, ukuta wa nyumba au fensi ya ukuta wa nyumba imetoboka au imebomoka. Hizo ni moja ya ndoto zinazoashiria kwamba kuna mlango umejifungua wa wewe kuzurika, yani adui anataka kukuzuru kwa hali ya kibinadamu. Kwa hiyo cha muhimu ukiota hiyo ndoto kemea kabisa. Yaani ukiona ukuta wa nyumba yako umetoboka na ukiamka kutoka usingizini baada ya kuota hiyo ndoto unaona ukuta wa nyumba yako uko vizuri au fensi inayozunguka nyumba yako iko vizuri, haijabomoka wala haijatoboka toboka, lakini kwenye ndoto ulikuwa unaona pametoboka toboka, ujue hizo ni ishara ya kwamba shetani anataka kukuzuru. Kuna ulinzi wa Mungu umetindika juu yako kwa sababu fulani fulani zilizosababisha. Basi cha muhimu mlingane Mungu, kemea hayo mabaya yasikupate wala yasiwapate watu wa nyumbani mwako, na mtu yeyote anayeishi katika hiyo nyumba mambo mabaya yasimpate. Ukiomba kwa jina la Yesu kwa imani sana, Mungu atayaepusha hayo mabaya na wewe utakuwa salama na watu wa nyumbani mwako utakuwa salama na mali zako pia zitakuwa salama. Ndivyo mambo yalivyo, maana Mungu akikulinda anakulinda pia na mali zako. Ndivyo mambo yalivyo. Na pia kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba wanateka maji katika kisima cha nyumbani. Saa zingine wewe una bomba la maji hapo nyumbani kwako. Nafahamu pia unaweza ukaota ndoto ya kwamba unaona ya kwamba unachota maji kwenye bomba la nyumbani au kwenye kisima cha nyumbani kwako, lakini kumbe Mungu anakuonyesha tu uhalisia wa mambo ambayo yatafanyika siku inayofuata. Labda utajikuta unachota maji kweli kwenye kisima au kwenye bomba kabisa. Hayo ni mambo ya kawaida. Mungu anaweza akakuonyesha picha ya mambo yaliyo mbele yako ambayo utayaishi.
Lakini pia kisheria za asili, kama haitafanyika hivyo, kisheria za asili, kuchota maji kwenye kisima cha nyumbani au kwenye bomba la nyumbani, hapo unakinga maji, hiyo huwaga ni ishara ya majaribu ya kifamilia, kwamba kuna majaribu yatajitokeza kifamilia, yaani kwa maana ya changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo. Cha muhimu ukiota hiyo ndoto, kemea basi changamoto ndogo ndogo zisizidi kujitokeza kwenye familia yako, ambazo hizo changamoto zinaweza zikaleta shida fulani, ukajikuta hata unamkosea Mungu au mnakosana watu hapo, mnachukiana. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona ya kwamba unateka maji kwenye kisima cha nyumbani, moja kwa moja jua hayo ni majaribu ambayo yatajitokeza ndani ya familia yako, au changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye familia yako. Cha muhimu, kwa jina la Yesu, kemea hayo mabaya yasilete madhara ya wayo yote maishani mwenu nyote mnaoishi kwenye hiyo nyumba au kwenye eneo hilo la familia hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote asijikuta anamkosea Mungu kwa sababu ya changamoto fulani. Mtu yoyote asijikuta anamkosea Mungu kupitia jaribu fulani la kifamilia, kati ya wanafamilia wenyewe kwa wenyewe kujikuta wanakosana au wanatoleana maneno mabaya na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndoto za namna hiyo zinaashiriaga hayo majaribu ya watu kukosana wanaokaa kwenye hiyo familia au kwenye hiyo nyumba ambayo patakuwepo na hicho kisima, kwenye hiyo nyumba ambapo patakuwepo na hicho na hilo bomba ambalo ni la maji ya kutumia. Iko namna hiyo, wewe kemea tu mabaya yatatoweka, na Mungu ataleta amani kati ya wewe na watu wako mnaoishi nao kwenye hiyo familia, na Mungu ataleta furaha. Hata zikiinuka changamoto, basi zisisababishe jina la Bwana litukanwe, bali mzitatue na kuzimaliza katika Bwana kwa uzuri, na Mungu atukuzwe katika namna hiyo ya ushindi ambao mtashinda hayo majaribu yatakayoinuka kati yenu, kujikuta mnakosana. Hayo mambo ni ya kawaida kwenye familia, mweze mkajikuta mnakosana, lakini muangalie namna fulani ya kutatua mumalize, lakini msimusababishie Mungu kutukanwa. Mambo kama hayo mjihadhari kabisa, na hakuna changamoto isiyo na mlango wa kutokea. Hapana kabisa, hakipo kitu kama hicho. Kila changamoto au jaribu lina mlango wa kuishia. Mambo yako hivyo, na Mungu ndiye anayeweza kuwapa kuyashinda majaribu yote na changamoto zote. Mumtegemee Mungu, atawapa ushindi. Iko namna hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba wanatembea kwenye milima ya kijijini kwao. Yaani kuna baadhi ya watu wamewahi kuzaliwa labda maeneo ya vijijini, wakawa wanaishi kijijini, lakini eneo lile la kijijini kwao kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba wanatembea kwenye milima ya kijijini kwao. Yaani kuna baadhi ya watu, maana si wote waliozaliwa kwenye vijiji ambavyo vina milima milima, hapana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamewahi kuishi vijijini, lakini eneo la kijiji chao kulikuwa na milima milima. Sasa ukiota ndoto unaona uko kwenye milima ya kijijini kwenu, na wewe ulishahama hapo kijijini, uko maeneo mengine, unaishi maeneo mengine kabisa tofauti na hapo kijijini, basi ujue hiyo ndoto inaashiria mambo yafuatayo kwenye maisha yako. Yaani hiyo ndoto inaashiria ya kwamba kuna majaribu ambayo yatatokana na mazingira ya kule kijijini kwenu, na kama kule kijijini ulikokuwa unaishi ndio kuliko na ukoo wa kwenu, basi ujue hayo majaribu yatakuwa yanahusiana na masuala ya kiukoo wa huko kwenu. Yaani wa watu wa ukoo wa kwenu huko kuna namna watakusababishia jaribu. Inaweza ikawa ni kukuroga, inaweza ikawa ni kukusababishia mambo fulani fulani yatakayokutia hasara na kadhalika. Maana pia hata ndoto za kuota huko kijijini mara nyingi ni ndoto zinazoashiriaga mtu kurudishwa nyuma katika hatua zake za maendeleo ya kiroho, katika kumtumikia Mungu na katika hatua zake za maendeleo ya kiuchumi. Unakuta huyo mtu amekusudiwa kuzoofishwa na adui. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo za kuona uko kwenye milima ya kijijini kwenu, unazunguka zunguka kwenye hiyo milima, unatembea tembea kwenye hiyo milima, ujue kuna majaribu yatajitokeza kwenye maisha yako, lakini yatasababishwa na watu wa kijijini kwenu huko au watu wa ukoo wa kijijini kwenu. Hasa kama ukoo wenu utakuwa uko kwenye hicho kijiji, maana yake hasa itakuwa imelenga hapo. Hao utakuta kuna namna wanataka kukusababishia shida fulani ambayo itakusumbua. Sasa ukiota ndoto ya hivyo, cha muhimu kemea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuondoshee kwa kweli hilo jaribu lisilete athari zozote kwenye maisha yako ya kiroho katika kumtumikia Mungu au katika kumtii Mungu. Na Mungu akuondoshee athari zozote zilizokusudiwa na maadui zisionekane juu ya shughuli zako za kiuchumi. Yaani kiujumla maisha yako ya kiroho na ya kibinadamu, uombe ya kwamba Mungu akuepushie hilo jaribu lisikuzuru, lisikurudishe nyuma, lisikuafifishe, yani lisikuletee madhara ya wayo yote.
Hata kama litajitokeza, Mungu akupe kulishinda kwa namna yenye kumtukuza Mungu, kwa namna isiyo kutia hasara, kwa namna isiyo kuumiza, lakini ulishinde kwa namna ya wepesi katika Bwana. Na Mungu ana uwezo wa kukuwezesha kulishinda hilo jaribu kwa wepesi na kwa amani na kwa namna yenye kumtukuza Mungu. Usikubali kushindwa na jaribu, maana ni dhambi kushindwa na jaribu. Sisi wa Kristo huaga Mungu alishatupatia kuwa na uwezo wa kushinda kwa uwezo wake, na ili tuzidi kushinda na tuzidi kushinda pia. Kwa hiyo jitahidi kuyashinda majaribu yote kwa uwezo wa jina la Yesu, na Mungu atakupa ushindi ili mradi umtegemee kwa imani sana, na ukiamini ya kwamba atakuvusha hilo jaribu salama na utalivuka salama na hautapata hasara. Kwa hiyo jaribu lisikutishe, lakini ndoto za hivyo waga zinaashiria mambo ya namna hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba anachuma ndizi na kwenda kuzitumia nyumbani kwake, au anachuma ndizi na kuzila. Ndugu yangu, huenda wewe si mkulima wa migomba ya ndizi. Unajikuta unaota ndoto, unaona uko kwenye shamba la ndizi, alafu kwenye hilo shamba unaona ya kwamba unachuma ndizi na unazitumia hizo ndizi kama chakula. Hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba kuna matokeo mazuri ya jambo ambalo Mungu anaona ya kwamba utapokea. Lakini sasa hayo matokeo yatatokana na uvumilivu wako wa kuvumilia sana ndio yadhihirike. Kwa hiyo matunda ya ndizi huwaga yanaashiria mtu kuzipata baraka, lakini kwa kuvumilia kwanza kwa muda mrefu ndio baadaye anajikuta kupata baraka hizo au kupata matokeo hayo au matunda mazuri hayo au mafanikio mazuri hayo. Unaweza ukawa una harakati za malengo fulani unazotaka katika hizo harakati, katika kujishughulisha kwako ya kwamba ufanikishe au ufanikiwe katika jambo hilo, lakini katika kushughulika na jambo hilo ambalo tayari wewe unajishughulisha nalo ili lifanikiwe, panahitaji uvumilivu, ndipo utapata matunda yake au matokeo mazuri unayoyatarajia kuyapata. Kwa hiyo ndizi huwaga zinaashiria ya kwamba ni kupata matokeo mazuri ambayo kwanza uvumilivu unakuta umeshapita kati yake, kwamba mpaka uvumilie kwanza, alafu ndio baadaye ujikute unapokea hizo baraka. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya mambo sio kwamba utaomba upokee muda huo huo. Kuna baadhi ya mambo hata kibiblia inaonyesha ya kwamba yanahitaji mtu awe na imani iliyochangamana na masuala ya uvumilivu ndani yake, ili kupitia huo uvumilivu ndio baadaye anajikuta anapata yale matunda au matokeo mazuri ya jambo analolihitaji kulifanikiwa. Ikiwa hata kama ni katika kuomba, kuna baadhi ya vitu utaomba, lakini patatakiwa kuwepo na muda wa uvumilivu ili ufanikiwe. Kwa hiyo matunda ya ndizi yanawakilishaga matokeo mazuri ambayo yanapatikana, lakini baada ya uvumilivu kuonekana umetumika ndio baadaye yanaonekana. Kuna baadhi ya watu pia huwaga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba wanakula chakula kenye pilipili nyingi sana, pilipili nyingi sana. Na saa zingine anaweza kaota ndoto, katika ndoto anaona kabisa anakula pilipili kama pilipili tu. Ndugu yangu, yani kuna watu wanaota ndoto za hivyo. Wewe kama hujawahi kuiota, lakini kuna watu wanaota ndoto za hivyo. Lakini ukiota ndoto ya kuona ya kwamba unakula chakula kenye pilipili nyingi, alafu siku inayofuata ukajikuta hujala chakula kenye pilipili, siku inayofuata tena kwa hali ya kibinadamu ukajikuta hujala chakula kenye pilipili nyingi, ujue hiyo ndoto inaashiria ya kwamba kuna jambo umekusudia kulifanya, lakini litakuwa na matokeo mabaya, halitafanikiwa vizuri, bali litakuwa na hasara. Inaweza nikawa ni hasara za kiuchumi. Unakuta unakusudia kufanya mambo fulani mazuri, lakini unashangaa kuingia hasara kabisa. Imewahi kumtokea mtu fulani ambaye sitamtaja kwa jina lake, lakini namfahamu huyo mtu ya kwamba aliota ndoto, anaona anakula chakula chenye pilipili nyingi. Baada ya hapo alienda kuwekeza pesa yake kwenye shughuli fulani za kilimo kiasi cha milioni kadhaa, lakini baadaye alijikuta anaingia hasara baada ya wale watu ambao alikuwa anashirikiana nao kumsaidia kufanya ile kazi kukosa uaminifu, wakala pesa zake, akaambulia hasara. Lakini kipindi hicho ndio aliota ndoto za kuona ya kwamba anakula pilipili, mpaka akitoka kwenye ile ndoto anashangaa, mbona nimeota ndoto wakati nilipokuwa nimesinzia nimelala ninakula pilipili? Kwa nini nimekula pilipili nyingi kiasi kile? Sasa hakujua maana yake mpaka pale ambapo alikutana na mimi katika Bwana akaniuliza, hivi ndoto za kula pilipili zinamaanisha nini? Ndipo nikamwelezea ya kwamba hizo ndoto huwaga zinaashiria mtu kupata hasara au kupata matokeo mabaya ya jambo zuri analotarajia kulifanikiwa. Unakuta unashughulika na jambo fulani, unataka uzione baraka, baadaye unajikuta kupata matokeo mabaya yanayosababisha unajisikia vibaya, unaumia sana kabisa moyoni mwako kisaikolojia. Sasa nikamweleza hivyo na yeye akasema, oho, sasa na mimi niliota ndoto ya namna hiyo, matokeo yaliyojitokeza ni ya namna hiyo hiyo, nimeingia hasara kwenye shughuli za kilimo na imeniuma sana, naona ni kama nimetapeliwa, lakini tayari nimepata hasara kabisa ya milioni kadhaa, na hiyo kazi Haiendelei tena, ni imeshaharibika, labda nijiandae upya. Tayari akawa ameshaingia hasara, lakini kwa sababu hakujua maana ya hiyo ndoto, angejua angeliomba hayo mabaya yasionekane, hizo hasara zisijitokeze mbele yake, na Mungu angemwepushia. Ili mradi tu angeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, Mungu angemuondoshia hizo hasara. Kwa hiyo na wewe ukiota ndoto ya namna hiyo, kemea roho ya hasara isijitokeze kwako na kusababisha wewe ukajisikia vibaya, ukaumia moyoni mwako kwa sababu umepata hasara. Kwa hiyo kemea mambo ya hasara yasijitokeze kwako katika kazi za Mungu unazozifanya au katika shughuli zako za kiuchumi. Omba hizo hasara zisionekane hata kwenye familia yako, na Mungu atakuepushia kwa jina la Yesu ukiomba kwa imani. Ndivyo mambo yalivyo, watumishi wa Mungu aliye hai. Lakini pia kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto za mambo yafuatayo. Haya mambo yana maana zinazoelekeana. Nitayataja hapa, nimeyaandika, nimeyaorodhesha. Ndoto za namna ifuatayo. Kuna baadhi ya watu huwaga wanaota ndoto za kujitakasa. Ndoto za kujitakasa ni hizi zifuatazo. Moja, kufua mavazi yako. Mbili, kuoga. Tatu, kujisaidia, inaweza ikawa ni haja kubwa au ndogo. Inayofuata, kusafisha nyumba yako, kuosha vyombo kama vile sahani, masufuria, ndoo, vikombe na kadhalika. Unaweza ukaota hata ndoto unaona unafutafuta kabati, unafutafuta vyombo vya ndani ya nyumba, unafutafuta masofa, mambo kama hayo ya ndani ya nyumba yako. Unafanya usafi ndani ya nyumba yako. Hizo ndoto zote zinaashiria mambo ya kujitakasa. Kwa hiyo iko hivyo kabisa, na hata mbinguni kule iko hivyo. Saa zingine nimewahi kuona maono ya wazi wazi bila mafumbo, ninamuona Bwana Yesu anafua mavazi. Nikauliza, hayo mavazi unayoyafua yana maana gani Bwana Yesu? Akasema ya kwamba kuna Wakristo walioko kule duniani wanatubu dhambi zao kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walikuwa wamekosana, wanaombana misamaha. Sasa pale wanapoombana misamaha na wakasameheana, na mimi nawasamehe, ndio kufua mavazi. Na pale wanapoomba msamaha ya kwamba niwasamehe mara walipokosea, wamefanya toba, wametubu kwa jina la Yesu Kristo kwa imani, basi na mimi navyoona wametubu kwa imani na kwa kumaanisha, huwa nawasamehe. Sasa kule kuwasamehe ndio haya mavazi ninayoyafua. Sasa kule kufua kume kunaashiria kwamba roho zao zimetakaswa na mioyo yao imekuwa safi, yani nafsi zao zimekuwa safi. Sasa nikashangaa kuona hivyo. Na saa zingine nikaona Mungu ambaye ni Bwana Yesu Kristo amefutafuta nyumba za watakatifu zilizoko kule mbinguni. Nikasema, mbona unazifutafuta hizi nyumba? Yesu akaniambia hizi nyumba ninapozifutafuta maana yake kuna Wakristo kule duniani wanafanya toba, ndio maana nafutafuta hizi nyumba, maana hizi nyumba zinawakilisha roho zao. Na watakapotoka kule duniani watakuja kuishi kwenye hizi nyumba zao, na hizi nyumba zinajengwa huku kwa namna mbalimbali, kwa utoaji na kwa kutoa muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa Yesu na kuwafundisha watu neno la Mungu, kufanya kazi mbalimbali za ufalme wa Mungu katika kumtumikia Bwana Yesu. Ndio hizi nyumba zinajengwa huku. Kwa hiyo mambo yako hivyo, hizi nyumba zinawakilisha roho zao zilizoko kwenye miili yao ya kibinadamu. Na hivi vitu vilivyoko ndani ya hizi nyumba vinawakilisha nafsi zao kwa kadri wanavyofanikiwa kumtumikia vizuri. Kuna mambo yanafanyika vizuri. Kuna watu wengine hata kwenye zile nyumba za kule mbinguni wana viti kwa sababu wanatoa mafungu ya 10 ya mali zao. Sasa viti vinakuwa kwenye nyumba zao na vinazidi kuboreshwa, vinakuwa vya kifahari zaidi kulingana na jinsi wanavyojitahidi kuzidi kutoa mafungu ya 10. Kwa hiyo tuwe waaminifu hata kwenye kutoa mafungu ya 10. Sasa nikayaona hayo, na kuna jengo liko kule la harusi ya mwana kondoo. Kwa kweli hata viti vya kule nimewahi kuona Bwana Yesu anavifutafuta. Anapovifutafuta maana yake anafutafuta mioyo ya watu, roho za watu anazisafisha pale wanapokuwa wanajitakasa, wanapokuwa huku duniani, hasa wanapokuwa wanaona ya kwamba wamekosea, wametenda dhambi, wanapotubu kwa jina la Yesu Kristo kwa imani, wanaamini ya kwamba Mungu atawasamehe, alafu hawatarudia kufanya zile dhambi, huwa Mungu anawasamehe. Ndio viti vile vinaonekana vinafutofutwa, kwa maana ya kwamba mioyo yao inafanywa iwe safi, imlingane Mungu vizuri. Mungu anakuwa amewasamehe kwa kufutafuta kule. Na si ajabu saa zingine mtu anaweza kaonekana yeye mwenyewe ndiye anafua nguo sasa hajui, au anaosha vyombo. Kwa mfano, kuna mchungaji fulani amewahi kuota ndoto, anaona ya kwamba anasafisha sahani, masufuria, anasafisha vizuri na vikombe vinakuwa safi mpaka anafurahi. Sasa akaniuliza hiyo ina maana gani? Nikamwambia, wewe mchungaji, kama wewe ni mchungaji umeota ndoto ya namna hiyo, maana yake kuna namna Mungu anakuonyesha ya kwamba Kanisa hilo unalolichunga kwa sehemu fulani wanamkosea Mungu. Kwa hiyo wafundishe habari za utakatifu, waishi maisha matakatifu, lakini wafundishe watubu dhambi na kuziacha, na kama kuna namna wamefitiniana au wamefitiniana na watu fulani ambao hata si wa Kristo, basi waambie wasamehe kabisa na watubu dhambi, wasiendelee kuishi kwenye maisha ya dhambi. Nikamwambia hivyo, na uhalisi ulikuwa hivyo kabisa. Na huyo mchungaji alikiri kwamba ni kweli humu kanisani kuna baadhi ya watu wengi walishachukiana kabisa, ni shida kabisa, hawana mahusiano bora, lakini wanasali pamoja, wanamwabudu Mungu mahali pamoja katika hema hiyo, mahali ambapo ninapochunga. Kwa hiyo iko namna hiyo. Hizo ndoto nilizokutajia zinahusiana na masuala ya kujitakasa, yani kutubu dhambi. Iko namna hiyo. Niachane na hizo, niendelee na kuelezea ndoto zingine pia hapa. Kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, anaona yuko kwenye gari, alafu wakati akiwa kwenye gari, ile gari inakimbia, labda ni yeye mwenyewe anaiendesha ile gari, alafu anaona kenge, mnyama aina ya kenge anapita mbele yake, alafu anajikuta anamkanyaga yule kenge. Na yule kenge baadaye, yule mtu akifanya uchunguzi anagundua yule kenge amekufa. Au saa zingine unaweza ukaota ndoto, unaona ya kwamba unapambana na kenge, alafu unampiga yule kenge anakufa. Kenge huwaga anawakilisha roho ya tabia ya utapeli au udanganyifu wa namna ya utapeli. Na pia kenge anawakilisha roho ya uongo, uongo kabisa, lakini pia anahusika na masuala ya utapeli. Kwa hiyo ukiona umemuua kenge, maana yake umelishinda jaribu la wewe kutaka kutapeliwa, umeanza kulishinda kwenye ulimwengu wa roho. Na katika hali ya kibinadamu watu watakuijilia, wanataka labda uwape pesa kwa ajili ya mambo fulani, labda ni wanataka wakukope, labda wanasema ya kwamba watakurudishia baada ya kukopa kwa muda fulani, kumbe ni njia za kutaka kukutapeli mali zako. Sasa ukiona umemuua kenge, unakuta umejiepusha na vitu vya namna hiyo ambavyo watu wanaweza kutumia njia mbalimbali kutaka kukutapeli, lakini sasa makusudi yao yamekwisha kushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amekwisha kukupa ushindi. Kwa hiyo hata ushindi huo kwa hali ya kibinadamu utadhihirika, maana kenge anawakilisha roho ya utapeli au roho ya uongo wa kudanganywa ili utapeliwe au uingie kwenye hasara. Sasa unapoona umemuua kenge, maana yake umelishinda jaribu la utapeli linalotaka kukuijilia kwa hali ya kibinadamu. Kwa hiyo maadui hawatafanikiwa kukutapeli, yani shetani hatafanikiwa kuwatumia watu kukutapeli mali zako au kukutia hasara kwa njia ya utapeli, hatafanikiwa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Na ukiota ndoto ya hivyo, wewe kemea tu roho ya utapeli kabisa, kemea sana, na Mungu atakuondoshea mambo hayo, hautapata madhara ya kutapeliwa au kutapelika. Iko hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, wanaona ya kwamba wako kwenye treni au treni inapita mbele yao. Treni waga inawakilisha roho ya mauti. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona treni inapita mbele yako, ujue ya kwamba ni roho ya mauti moja kwa moja inakusudiwa juu yako. Kia muhimu wewe ukitoka kwenye hiyo ndoto, basi kemea kwa jina la Yesu roho ya mauti itoke juu ya maisha yako, itoke juu ya familia yako, itoke kabisa juu ya marafiki zako na ndugu na jamaa pia. Kemea mambo kama hayo yasiwapate pia. Usio mbinafsi wa kujiombea wewe mwenyewe tu masuala ya usalama. Jitahidi pia kuwaombea watu wengine waliokusudiwa mambo mabaya kama hayo yasiwapate hata watu wengine walioko duniani kote. Inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unapoomba maombi ya namna hiyo unaomba maombi ya sadaka, yani ni maombi ya kujitoa pia kwa ajili ya watu wengine, unawaombea mazuri na Mungu anapendaga hivyo. Unapojiombea ya kwamba Mungu akuepushie mauti, ombea na watu wengine pia Mungu awaepushie mauti. Kwa hiyo treni wage inawakilisha roho ya mauti, japokuwa zipo ndoto nyingi zinazoashiria roho za mauti, zipo nyingi kabisa. Unaweza ukaona simba anakukimbiza, unaweza ukaona tembo anakukimbiza anataka kuzuru, japokuwa tembo ina maana pana zaidi. Basi vitu kama hivyo ni moja ya roho za mauti kabisa. Unaweza ukaota unaona kiboko anakukimbiza anataka kung'ate, basi hizo ni aina ya roho za mauti, ni kuzikemea kwa jina la Yesu, zinatoweka juu ya maisha yako na Mungu atakuepushia. Kwa hiyo iko hivyo, treni inawakilisha roho ya mauti. Na pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto, anaona ya kwamba yeye labda anaona amenunua tikiti maji au amepewa tikiti maji, analichukua na kwenda nalo nyumbani. Saa zingine anaona analima matikiti maji, alafu anaona yamekomaa, anavuna yale matunda anayatumia. Lakini kumbe unakuta unaota hiyo ndoto ya kwamba unalima matikiti maji, wewe mwenyewe si mkulima wala huna mpango wa kulima matikiti maji. Hata mbele ya maisha yako inaweza ikaonekana ya kwamba hutalima matikiti maji, lakini umeota unaona ndoto ya kwamba kwenye ndoto wakati umelala unaota kabisa, unaona unalima matikiti maji, bustani ya matikiti maji. Kwa kweli matikiti maji kisheria za asili zile za kimungu, kisheria za asili huaga yanaashiria tabia ya kukata tamaa, kuishia njiani, yani kukata tamaa, kutokuridhika, kukwamia njiani bila kupata mafanikio yanayotarajiwa, Kusitasita, wasiwasi. Nimesha yaorodhesha hapa katika kuyaandika. Mambo yanayoashiriwa na tikiti maji katika ndoto. Kwa hiyo ukiota ndoto za mambo ya matikiti maji, mara unakula matikiti maji, ni ishara ya kwamba kuna jambo fulani ambalo Mungu anaona unashughulika nalo, lakini litaishia njiani, au utajikuta unakata tamaa, au unakuwa na wasiwasi, alafu baadaye unashindwa kuendelea na safari ya kushughulika na jambo hilo kabisa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tikiti maji waga linaashiria tabia ya mtu kukata tamaa, kutokuridhika na mambo ambayo anayaona katika matokeo ya mambo anayoshughulika nayo, kuto kusonga mbele zaidi pale inapohitaji kusonga mbele, unajikuta una sita sita, unakwama, unakuwa na hali ya kufa moyo. Sasa vitu kama hivyo vinaashiriwaga na picha ya matikiti maji. Japokuwa unaweza ukaota ndoto ya kwamba una shamba la matikiti maji, kumbe Mungu anakuonyesha kwamba katika hali ya uhalisia wa kibinadamu unaweza ukajikuta unalima matikiti maji na kuvuna, au saa zingine unaweza ukaona ya kwamba mtu anakupa tikiti maji, siku inayofuata au inayofuata nyingine unashangaa mtu anakupa tikiti maji, au unanunua tikiti maji unakuja kulitumia nyumbani, kama ndoto ulivyoiona inakuonyesha kwamba umenunua tikiti maji, baadaye unajikuta katika hali ya kibinadamu pia inakuwa hivyo. Hizo ni ndoto kweli ambazo zinakuonyesha picha ya mambo ambayo yanaweza yakadhihirika kwa siku inayofuata au nyingine itakayofuata. Lakini ukiona zimepita hata mpaka siku tatu hilo jambo halijadhihirika, hujanunua tikiti maji, hujapewa tikiti maji, ujue kuna namna ambavyo Mungu anaashiria ya kwamba sasa kisheria za asili hiyo ndoto haimaanishi hayo mambo ya kawaida kwa hali ya kibinadamu, bali inaashiria ya kwamba katika hali ya kibinadamu sasa itajitokeza ishara ya kile kitu ulichokiona kwenye ulimwengu wa roho wa ndoto kinachohusiana na maana ya tikiti maji, ya kwamba utakata tamaa katika jambo fulani, au utajikuta unaishia njiani katika jambo fulani ambalo umelianzisha au unataka kulifanya. Utalifanya lakini si katika namna ya kufanikiwa, utaishia njiani bila matokeo mazuri. Iko hivyo. Kwa hiyo tikiti maji linawakilisha roho ile ya kukata tamaa na kushindwa kuyafikia mafanikio mazuri yanayotarajiwa kuonekana. Kiufupi iko namna hiyo. Na pia kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto za kuona dhahabu. Mtu mwingine anaweza akaota ndoto anaona anamiliki dhahabu nyingi, au anachimba dhahabu na kupata dhahabu nyingi. Kwa kweli ndoto kama hizi, kwa wale ambao ni wachimbaji wa dhahabu, unaweza ukaota ndoto unaona ya kwamba unachimba dhahabu kweli, siku inayofuata au ndani ya mwezi huo ukajikuta unapata dhahabu nyingi kweli kwenye shughuli hizo za uchimbaji, au kwa siku zilizo mbele yako. Hivyo ni vitu vya kawaida vinaweza vikajitokeza. Lakini pia kitu ambacho mimi ninakifahamu kisheria za asili kabisa, dhahabu huaga inaashiria mambo yafuatayo. Kama kweli wewe utaota hiyo ndoto hapo baadaye usione kwa hali ya kibinadamu, labda unakuwa na hiyo dhahabu kwa siku inayofuata au siku nyingine iliyo mbele yako, basi. Lakini hii ndoto ya mambo ya dhahabu huaga inaashiria mambo yafuatayo. Dhahabu kama dhahabu, dhahabu inaashiria mambo yafuatayo. Moja, dhahabu ndiyo inayowakilisha moyo wa dhahabu. Moyo wa dhahabu maana yake ni ile tabia anayokuwa nayo mtu katika Bwana. Yaani mtu unakuta amejaliwa na Mungu, anakuwa na tabia fulani ya ukarimu wa kweli wa kutoka moyoni, unaoanza na nia safi kabisa katika maamuzi ya kweli wa kuwasaidia watu waliowahitaji au kufadhili kazi za Mungu kwa moyo mweupe, kwa moyo wa hisia za furaha kabisa, kwa shangwe. Na hata anapofanya hilo jambo kwa hali ya kibinadamu, analifanya kwa furaha ya kutoka moyoni kabisa. Lakini pia dhahabu huwaga inaashiria maswara ya utajiri kwenye maisha ya mtu, yani mafanikio makubwa yale ya mtu kupata mali nyingi, kupata ustawi mwingi katika shughuli zake za kiuchumi. Sasa ule utajiri ambao waga unaonekana kwenye maisha ya mtu aliyeota ndoto ya namna hiyo, waga unawakilishwa pia na aina ya namna hiyo nilivyoelezea kwamba dhahabu inaashiria utajiri, inawakilisha pia moyo wa dhahabu. Kwa hiyo maisha ya utajiri pia yanawakilishwa na dhahabu. Lakini pia upatikanaji wa mali nyingi, maana utajiri pia ni kupata mali nyingi. Upo utajiri pia wa namna nyingi, lakini utajiri wa kupata mali nyingi huwa unaashiriwa na dhahabu. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona umepata dhahabu, omba Mungu akubariki kuwa na moyo wa dhahabu, yani moyo wa ukarimu. Mungu akuwezeshe kuwa na moyo wa ukarimu, uwe ni mtu mwenye kukarimu kwa nia safi yenye kumtukuza Mungu, si ya kutaka usifiwe, si ya kutaka utukuzwe wala urudishiwe mema, ila utafanya tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe ataandika kumbukumbu za mema uliyokwisha kuyafanya katika Bwana.
Lakini pia uombe Mungu akubariki pesa nyingi, upate mali nyingi sana. Maana kama umeota unaona umepata dhahabu nyingi au unamiliki dhahabu nyingi, ni ishara za kuashiria kwamba Mungu anataka kutajirishe, akupe mali nyingi. Kwa hiyo uombe Mungu akupe utajiri wa mali nyingi ambazo ni kama vile pesa, kama vile kumiliki dhahabu hizo utakazokuwa umeziota kwenye ndoto, au kumiliki almasi na madini mengine ya thamani na mali zingine za namna mbalimbali. Mungu atakubarikia hizo mali, Mungu atakubarikia utajiri sawa na ndoto ilivyoonekana. Lakini kiufupi ni kwamba ndoto ya kuona una dhahabu inaashiriaga kupata mali au kuwa na tabia ya moyo wa dhahabu, moyo wa kukarimu watu, kuwatendea watu mema, na furaha yako inakuwa ni kuona umefanya mazuri au kufadhili kazi za Mungu kwa moyo wa ukarimu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha. Unatoa mali zako kwa moyo wa furaha, wala haujutii wala hauoni shida. Lakini iko namna hiyo kifupi. Na tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako na dawa ya macho ya kujipaka macho upate kuona. Nitarudia huu mstari wa kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo hilo andiko linaonyesha hivyo. Maswala ya dhahabu yanaashiria mambo ya utajiri. Andiko hilo linadhihirisha hivyo. Lakini pia wagi na wakisha moyo wa dhahabu kama nilivyosema. Tuangalie pia kwa habari za mboga chungu. Mboga chungu, kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto wanaona ya kwamba wanakula mboga chungu. Zipo mboga chungu za namna mbalimbali. Kwa mfano kuna mboga fulani zinaitwa nyanya chungu, kuna mboga fulani zinaitwa mgagani. Upo mgagani ambao ni mchungu na ambao si mchungu. Sasa mgagani ninaozungumzia hapa ni mgagani ule ambao ni mchungu. Na kuna mboga zingine huaga watu wanaziita sukuma. Kuna sukuma ambazo ni chungu na ambazo zingine huwa si chungu. Sasa nazungumzia sukuma ambazo ni chungu au aina zingine za mboga ambazo zinatumiwa za majani ambazo huwa ni chungu chungu, zina uchungu. Sasa mboga za namna hiyo huaga zinawakilisha mambo yafuatayo. Huaga zinawakilisha kukumbuka mabaya ambayo mtu amekwisha kuyapitia kabisa. Ukiota ndoto unakula mboga chungu zinaashiria hivyo. Alafu niseme ya kwamba niweke sawa ili ya kwamba si kila ndoto utakayoiota ya kwamba unakula chakula unakuta unalishwa na wachawi. Hapana, si kweli kabisa. Si kweli. Kuna baadhi ya ndoto zingine utaota unakula chakula, kumbe ni ishara ya mambo fulani, labda ishara ya maneno ya Mungu. Unaweza kuwa unaota ndoto unakula mkate au asali au unakula nyama ya kuku nzuri, kumbe inaashiria ya kwamba siku inayofuata utajifunza maneno ya Mungu, utayafurahia. Au siku inayofuata utafundishwa maneno ya Mungu kwa njia ya mitandao ya kijamii au kanisani kwenye ibada maalum, au mtu fulani Mungu atamtumia kukufundisha maneno ya Mungu. Sasa yale maneno ya Mungu ndio mfano wa mkate uliokuwa unakula kwenye ndoto au keki uliokuwa unakula kwenye ndoto. Kwa hiyo si kila ndoto ya kula vyakula ni kwamba unalishwa na mashetani na wachawi. Hapana, ndoto zingine zipo kama ishara ya mambo ya baraka. Kwa mfano, miwa katika ulimwengu wa roho inaashiria neno la Mungu. Saa zingine unaweza ukaota ndoto, kwenye ndoto unaona umesinzia kabisa, lakini unaona unakula mua kabisa. Yaani unakuwa umesinzia kwa hali ya kibinadamu, unaota ndoto unaona unakula mua. Jinsi unavyosikia ladha nzuri ya ule mua, ndivyo utakavyolifurahia neno la Mungu ambalo utalifundishwa siku inayofuata, au utalisoma wewe mwenyewe kwenye Biblia na katika mazingira yoyote yale ambayo Mungu atatengeneza ujifunze neno la Mungu. Sasa utalifurahia sawa na ladha ya mua ilivyokuwa. Kama ulikuwa unasikia labda ule mua si mtamu sana, basi kuna namna utalisikia neno la Mungu au utajifunza neno la Mungu, lakini hautalifurahia sana moyoni mwako. Ni ndoto zinaashiria mambo ya neno la Mungu. Kwa hiyo si kila ndoto inaashiria masuala ya kulishwa, yani si kila ndoto ya kula chakula inaashiria ya kwamba ni wachawi wanakulisha vitu ili wakuzuru au wakuletee matatizo. Japokuwa kweli kuna ndoto zingine unaweza ukaota ndoto unaona unakula vyakula, kumbe unalishwa vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakuzuru kwa hali ya kibinadamu. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, kemea kwamba Mungu, ikiwa vyakula nilivyokula kwenye ndoto vilikuwa na maana mbaya, basi Baba, nakuomba nisizurike, na Mungu atakuepushia. Na pia uombe Mungu akuepushia hali ya hivi isije inajitokeza kwako, yaani usiwe unalishwa vyakula vya kishetani na wachawi au na mashetani kwa njia ya ndoto. Mungu ataviondosha vitu vya namna hiyo kwenye maisha yako. Ukiwa umelala sasa, ukiwa unalala hautakuwa unalishwa vyakula tena na mashetani au na wachawi kabisa. Mungu atakuepushia kama utakemea hali za hivyo. Lakini kama ni njema, basi unaomba Mungu, kama ni njema ambayo haina maana mbaya hiyo ndoto ya kula chakula, basi baraka zionekane kwangu za neno lako na kadhalika. Maana ipo ndoto nyingine pia unaweza kuota unakula chakula, kumbe siku inayofuata utaona unakula chakula kile kile ulichokiona kwenye ndoto. Hizo ndoto pia zipo za aina hivyo, lakini hasa zipo ndoto zingine kiufupi kisheria za asili zinaashiriaga mambo maalum kama vile neno la Mungu, ukiota unakula chakula, na zingine waga zinaashiria unalisha vitu vibaya, yaani unalishwa vitu vibaya na mashetani na wachawi, kwa hiyo unaweza ukakemea. Kwa hiyo ndoto zina maana pana, kiufupi iko hivyo. Lakini ndoto za kuona unakula mboga chungu zinaashiriaga ya kwamba utakumbuka mambo mabaya uliyokwisha kuyapitia, au kuna watu watakusimulia siku inayofuata au nyingine itakayofuata, watakusimulia habari za machungu ya mabaya waliokwisha kuyapitia katika siku zilizokwisha kupita kwenye maisha yao. Ndivyo ilivyo. Ngoja nikusomea hapa na maandiko fulani pia ya kusaidia kuelewa. Kwenye kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 8. Kutoka 12 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: mtakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Unasikia hicho kitu? Wakawa wanakula mboga zenye uchungu kwa ajili ya kukumbuka mateso ya mambo mabaya waliokuwa wanayapitia walipokuwa katika nchi ya utumwa kule Misri. Ndio maana wakawa wanakula hizo mboga chungu kwa ajili ya kukumbuka mabaya waliokuwa wanayapitia kule. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mboga chungu zozote zile waga zinaashiria mtu kukumbuka mabaya aliyokwisha kuyapitia. Kiufupi inaeleweka hivyo. Niachie hapo niendelee na ndoto zingine pia. Kwa habari ya majipu, kuna baadhi ya watu waga wanaota ndoto wanaona ya kwamba wana majipu mengi kwenye miili yao. Kwa kweli ukiota ndoto ya hivyo, kwanza kemea isitokee baadaye ukaugua majipu, maana hilo jambo limekwisha kuonekana kwenye ulimwengu wa roho, hujui kama litakuja kwa staili zipi. Kwa hiyo kemea usije ukaugua kwa hali ya kibinadamu ukaugua majipu. Mungu ataondosha hiyo roho ya ugonjwa wa majipu, haitakugusa. Lakini pia majipu huwaga yanawakilisha roho ya kumkufuru Mungu, tabia za kumkufuru Mungu, tabia za kufanya dhambi kwa kukusudia, tabia za kufanya dhambi unajua kwamba hii ni dhambi ninayotaka kuifanya, alafu unaamua kufanya kimakusudi. Hiyo ni dhambi ya kumtukana Mungu. Zile dhambi za kumtukana Mungu, za kumdharau Mungu, ndizo zinawakilishwaga na majipu kwenye mwili wa mtu, na saa zingine hufananishwa na makaburi. Iko namna hiyo, watu wa Mungu aliye hai. Yaani kisheria za asili zinafananishwa na ugonjwa wa majipu, lakini pia zinafananishwaga na makaburi. Iko hivyo. Japokuwa makaburi yana maana pana zaidi pia zaidi ya hiyo. Nitakusomea hapa maandiko pia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 10. Maandiko yanasema hivi: Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, na naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wao wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Unaona, hayo maandiko yanadhihirisha hivyo. Ina maana hapa shetani alikusudia ya kwamba kupitia hilo jaribu Ayubu amkufuru Mungu, na shetani akapitia kwa mke wa Ayubu ili kumfanya Ayubu amkufuru Mungu. Kitu hicho Mungu hakukitaka. Kitu hicho Mungu hakukifurahia. Kitu hicho Mungu alikipinga kabisa kupitia Ayubu. Ayubu mwenyewe Kwa uwezo wa kimungu uliokuwa pamoja na yeye, basi Ayubu akasema si vizuri mimi nimkufuru Mungu kwa ajili ya jaribu hili au kwa ajili ya majaribu haya yaliyonipata. Ingawa watoto wangu wamekufa, ingawa nimeugua sana na mimi siponi kwa haraka, lakini sitamkufuru Mungu. Ina maana Mungu akamtumia Ayubu mwenyewe kumpinga shetani aliyepitia kwa mke wa Ayubu. Na shetani pia alipitia njia zingine mbalimbali kuua watoto wa Ayubu. Lakini baadaye shetani akaleta nguvu zaidi kwa kutumia mtu wa karibu na Ayubu, kwa kutumia mke wa Ayubu kumhamasisha Ayubu ya kwamba mkufuru Mungu ufe, yani mdharau Mungu ukafe, mtukane Mungu, fanya dhambi ya kumdharau Mungu. Kwa hiyo dhambi za kukusudia hizo Mungu huwaga anazionyesha kwa njia za ndoto za mafumbo. Kama mtu ana mahusiano madogo kati yake na Mungu, anazionyesha kwa njia ya majipu na kwa njia za makaburi na kwa njia zingine zipo za namna mbalimbali. Kwa mfano, inaweza ikaonekana mtu amevaa vazi jeusi sana, maana yake huyo mtu amejaa uovu mwingi, kufuru nyingi, maasi mengi, tabia mbaya nyingi kabisa. Ni mtu amejaa tabia za machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo iko namna hiyo, maana dhambi za kukufuru pia au aina zote za dhambi zinawakilishwaga pia na rangi nyeusi. Sasa iko namna hiyo, kwa hiyo majipu yako namna hiyo. Nikusomea hapa maandiko mengine pia kwenye kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 2 na ule wa 8 na wa 9, tuone maandiko yanatuelezeaje kwenye kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 2, nitausoma hapa. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Naenda kumalizia kwenye mstari wa 8 na wa 9. Maneno ya Mungu yanasema hivi: na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto, na wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo hawakutubu wala kumpa utukufu Mungu hao wanadamu. Lakini tunaona ya kwamba Mungu aliwapiga kabisa hawa watu kabisa kwa majipu mabaya, kwa majipu mabaya, kwa sababu walikuwa wamefanya dhambi za kukufuru mbele za Mungu. Walifanya dhambi za kukufuru, yani za kukusudia, pale ambapo walikubali kuipokea chapa ya 666, wakaipokea hiyo chapa kwa kumdharau Mungu kwa hiari yao wenyewe. Maana yake walimdharau Mungu, walimtukana Mungu, wakaamua kumdharau yeye aliyewaumba, wakaamua kuambatana na shetani kwa maslahi ambayo yanakwenda kuwazuru wao wenyewe, kwa maslahi ya ufalme wa giza ambayo ni hasara tupu, ni kujirisha upepo. Kwa hiyo kitendo kile cha kumdharau Mungu, akashikamana na shetani, wakaamua kuambatana na shetani na kuwa wanachama cha ufalme wa giza, basi hicho kitendo kilimuuzi Mungu, maana walimkana Mungu hadharani, wakaamua kushikamana na kiumbe ambacho ni shetani, wakaona ya kwamba shetani ndio Mungu wao, wakati shetani ni moja ya miungu michafu kabisa, na ni Mungu mchafu, yani miungu michafu, ni Mungu kiumbe anayejiita Mungu lakini si Mungu. Shetani ni kiumbe wala si Mungu. Sasa kitendo cha wao kuamua kumsujudia shetani na kumfuata, wakakubali alama yake ya 666, ilionekana wamemkufuru Mungu, yani wamefanya dhambi ya kukusudia, wamefanya dhambi ya kumdharau Mungu, wamefanya dhambi ya kumtukana Mungu. Maana unapofanya dhambi kimakusudi, unajua hii ni dhambi, alafu kaifanya, hapo umemtukana Mungu, umemdharau Mungu. Kwa hiyo hiyo ikasababisha Mungu akawapiga kwa majipu kulingana na tabia yao, na akaruhusu jua liwaunguze. Alafu Biblia imezidi kufafanua ya kwamba hawakutubia dhambi zao, maana wamebobea kwenye hiyo dhambi, wakaamua tu hata kuzidi kumtukana Mungu, na hiyo walikuwa wanajirisha upepo, wanazidi kujizuru wao wenyewe. Kwa hiyo iko hivyo, majipu kiufupi yanawakilisha tabia ya mtu kumkufuru Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto ya hivyo, kemea kabisa, usije ukawa na tabia ya kumkufuru Mungu, usifanye dhambi za kukusudia kimakusudi, halafu unaona kama uko sahihi. Hapana, ni vibaya kabisa. Na dhambi ya kukufuru huwaga ina hukumu kubwa sana. Mungu huwaga anaipatiliza kwa ukubwa mkubwa kabisa. Hata kama utatubu, Mungu yuko tayari kukusamehe, lakini anaweza akakuadhibu japokuwa amekusamehe, lakini anaweza karuhusu ghadhabu fulani za adhabu yake zikakupata pata japokuwa amekusamehe, kama vile ambavyo Daudi amewahi kufanya dhambi ya kuchukua mke wa Uria Mhiti kwa siri, alafu baadaye akatubu ile dhambi japokuwa Mungu alimsamehe, lakini Mungu alimwadhibu Daudi, yani alitubu akasamehewa, lakini kwa sababu alimkufuru Mungu, Basi Mungu akamwadhibu, japokuwa amesamehewa katika hali ya kiroho amekuwa safi, lakini katika hali ya kibinadamu akaadhibiwa kidogo na Mungu kwa sababu ya dhambi ya kukusudia. Ni mbaya, inaletaga hasira kali za Mungu kwenye maisha ya mtu husika anayetenda hiyo dhambi. Jiepushe na dhambi za namna hiyo, ishi maisha matakatifu, jiepushe na dhambi za kumkufuru Mungu. Tuendelee pia, endelee kujifunza habari hizi kwa kina, kwa habari za ndoto na maana zake. Kuna baadhi ya watu huwaga wanaota wanaona tembo na nyati wanakula majani. Ndugu yangu, ukiota ndoto unaona tembo, nyati wanakula majani, lakini umeota ndoto unawaona hao wanyama, jua kwa kweli hiyo ni roho ya uharibifu wa kiuchumi imeinuka kinyume chako, iharibu vyanzo vyako vya baraka, vyanzo vyako vya mapato, vyanzo vyako vya kiuchumi, njia zako za maendeleo ya kiuchumi. Sasa unakuta shetani amekusudia kukuvurugia kwa njia za kibinadamu, lakini kwa njia ya ndoto unaona ni tembo na nyati wanakula. Au saa zingine unaweza ukaona ni kiboko anakula majani, mnyama aina ya kiboko. Ujue ni aina ya mashetani yanayoishi eneo la nchi kavu, yani kwenye uso wa dunia, eneo la nchi kavu, ambao wanataka wakushambulie katika shughuli zako za kiuchumi. Lakini ukiona kiboko, kiboko huaga ni aina ya mashetani yanayokaa ndani ya maji, yanayoishi majini, lakini pia yana tabia ya kuishi hata na nchi kavu. Sasa ujue pia kuna mashetani yanayotoka maeneo ya inaweza ikawa ni baharini au ziwani au ndani ya mto, yatatoka huko kwa ajili ya kukushambulia kiuchumi. Lakini tembo na nyati wao huaga ni aina ya mashetani yanayopenda kukaa maeneo ya nchi kavu, maeneo yasiyo na maji. Ni aina ya mashetani ya namna hiyo, na kwa lugha nyingine mashetani ya namna hiyo huitwa mapepo, ambayo yanapenda kukaa maeneo ya nchi kavu. Hayo sasa ni mashetani ambayo unakuta sasa yametumwa kwa ajili ya kukushambulia katika shughuli zako za kiuchumi. Kwa hiyo ukiota ndoto ya hivyo, wewe kemea moja kwa moja ya kwamba mashetani yanayotaka kunishambulia yakashindwa kwa jina la Yesu, yasishambulie shughuli zangu za kiuchumi. Mashetani yanayokusudia kunihafifisha kiuchumi yashindwe kwa jina la Yesu, yasinivuruge kiuchumi katika shughuli zangu zote za kiuchumi, yasinirudishe nyuma katika mambo yangu ya maendeleo, na Mungu atakushindia. Sababu tayari umeshaona kwa njia ya ndoto, maana yake mambo haya yanaweza yakadhihirika kwa hali ya kibinadamu pia. Na shetani ndivyo alivyo, anapoonekana kwa njia ya ndoto kwenye ulimwengu wa roho, baadaye anatumia wanadamu kukuletea athari katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta wanadamu ndio watatumiwa na shetani kukuletea hasara katika shughuli za kiuchumi. Unashangaa umelima hata shamba lako tu kwa hali ya kibinadamu, shamba labda ni la nafaka za mahindi au ni shamba la viazi, labda viazi mviringo au viazi vitamu. Unashangaa tu wafugaji ambao wanafuga ng'ombe, wanafuga kondoo na mbuzi, kwa hali ya kibinadamu wanakosa umakini wanapokuwa wanachunga mifugo yao, wanaachilia ile mifugo yao inakuja kuharibu shamba lako. Kumbe ni shetani amewafanya wale watu wakose umakini katika kusimamia mifugo yao vizuri, kiasi kwamba paka ile mifugo imeleta buguza kwenye shamba lako, shamba lako limeharibiwa. Kwa hiyo Mungu atakusaidia kama utakemea wale maadui, watashindwa kwa hali ya kiroho, watashindwa pia katika hali ya kibinadamu, shamba lako halitazulika kabisa. Mambo yako namna hiyo, mtumishi wa Mungu. Cha muhimu ukiota hiyo ndoto, kemea kabisa, kemea hayo mabaya ya kiuchumi yasikupate, na Mungu atakuepushia, na Mungu atakulinda wewe na mali zako zote, utakuwa salama. Tuangalie pia ndoto ya mwisho ambayo nitaizungumzia hapa ni ndoto ya mvua ya mawe. Ndoto ya mvua ya mawe, alafu nitakusomea maandiko fulani hapa yanayohusiana na kumuuliza Mungu jambo. Ndoto ya mvua ya mawe. Unaweza kaota ndoto unaona mvua ya mawe inakunyeshea. Ukiota ndoto unaona mvua ya mawe inakunyeshea, maana yake ni kwamba kuna ghadhabu za Mungu zimeinuka juu yako, labda kuna kosa unakuwa umelifanya ambalo limemuuzi sana Mungu. Maana hata makosa au dhambi zinatofautiana uzito, japokuwa kila dhambi inaweza kumdhuru mtu au kumpeleka mtu jehanamu. Sasa mvua ya mawe huwaga inawakilisha ghadhabu za Mungu au hasira kali za Mungu. Hasira kali za Mungu huwaga zinaitwa ghadhabu. Sasa ukiona mvua ya mawe imekunyeshea, basi ujue ya kwamba kuna mahali umemuuzi sana Mungu, unatakiwa kumlingana Mungu, uone ni wapi ambapo umekosea, utubu, basi alafu Mungu atakusamehe na utakuwa salama. Alafu uombe Mungu aondoshe ghadhabu yake juu yako, ghadhabu iliyosababishwa na tabia zako za dhambi, na Mungu atakusamehe na Mungu atakuondoshea hiyo ghadhabu, utajikuta unakuwa salama wewe hata na familia yako yote. Iko hivyo kiufupi. Alafu nikusomea hapa maandiko, alafu nikuelezee hicho nilichokuambia kwa namna ya kumuuliza Mungu. Kuna maandiko hapa kwenye kitabu cha Waamuzi. Hapana, hapa kuna kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 8, Ufunuo sura ya 8 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Serusi ya nchi ikateketea, na serusi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Naona mvua ya mawe iliyochangamana na moto, na hapo zilikuwa moto ijifika mahala Mungu anashusha moto kuwaunguza watu. Maana yake moto hapo ni hasira kali za Mungu ambazo ni ghadhabu kabisa. Kwa hiyo kiufupi iko namna hiyo, kama nilivyosema kwa habari ya mvua ya mawe. Niishie hapo, ni kuambia namna gani unaweza ukamuuliza Mungu kwa habari ya ndoto. Wewe mwenyewe kama umeota ndoto haujui maana yake, alafu ile ndoto unaona imebeba maana pana, maana si kila ndoto italazimu umuulize Mungu kwamba inamaanisha nini, ila ukiona ndoto imebeba maana pana sana yenye faida kwenye maisha yako, au unaona imebeba maana pana sana ya mambo mabaya yanayotaka kukupata kulingana na jinsi ulivyoiona ile ndoto, ujue ya kwamba hapo kuna namna mbalimbali unaweza ukazitumia katika namna ya kujinusuru, au katika namna ya kutaka uijue hiyo ndoto, ujue namna ya kuambatana na hayo mambo, kama ni mazuri, kama ni mabaya, ujue namna ya kujihami. Sasa kama ndoto unaona ni ya muhimu sana na unataka umuulize Mungu ujue maana yake, yapo maandiko hapa yatakuelezea namna ya kumuuliza Mungu. Kwenye kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 26 hadi 28, maneno ya Mungu yanasema hivi: ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, na wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana kwa sababu ya sanduku la agano la Mungu lililokuwa huko siku hizo. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wanaona ya kwamba hawajui jambo namna ya kulifanya, wakaamua kumuuliza Mungu, wakatenga muda wao maalum kwa ajili ya kumuuliza Mungu jambo. Walikuwa wanafunga na kuomba huku wakiwa pamoja na sadaka ambayo wataenda nayo kwenye ibada hiyo ya kufunga na kuomba. Ndugu yangu, nigusie hapa ya kwamba kwa kweli neema za Mungu au utendaji wa Mungu au baraka za Mungu hasa za kutoa huduma mbalimbali hazinunuliwi kwa pesa wala mali, lakini kuna namna mbalimbali ya kumwendea Mungu kulingana na maelekezo ya kibiblia. Sasa hawa walikuwa wanajua huwezi ukamwendea Mungu mikono mitupu kwenye kumuuliza Mungu jambo, na sio kwamba pesa ndio ilikuwa inasababisha au mali zao wanazozitoa ndio Mungu awajibu. Hapana, ila ndivyo utaratibu wa kimungu ulivyo kisheria za asili, ya kwamba unapomuuliza Mungu akufunulie jambo fulani upate kulijua, ni vizuri kwenye ibada hiyo ya maombi hayo ya kumuuliza Mungu uende na sadaka, usiende mikono mitupu. Sasa hawa wakafunga na kuomba, wakatoa na sadaka, na baadaye Mungu akawajibu kile walichokuwa wanakihitaji. Nikusomea hapa na maandiko mengine tumalizie kwenye kitabu cha lakini pia kuna maandiko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3 na ule wa 10. Hapa tunaona habari za Malkia alipomwendea Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Sulemani, ndipo akajibiwa. Hekima za Mungu zilizokuwa ndani ya Sulemani zikatoa majibu mazuri kwa uwezo wa Roho ya Mungu ilivyomtumia Sulemani. Akatoa majibu mazuri ya kujibu maswali ya fumbo yote aliyokuja nayo yule Malkia. Lakini huyu Malkia hakwenda mikono mitupu, alienda na dhahabu, alienda na mali nyingi mbele za uso wa Bwana, na akaenda na maswali mengi ya kumuuliza Mungu ya fumbo ya kila namna, lakini Mungu akampa majibu yote. Na tunaona Mungu hakuzikataa zile zawadi ambazo Malkia alienda nazo, na Mungu akazipokea kupitia huyo mtumishi wa Mungu Sulemani. Na Mungu alitoa majibu kupitia huyo mtumishi wa Mungu Sulemani, akamjibu yule mtu paka na zaidi ya yale aliyotaka kuyafahamu. Lakini pia mambo kama hayo yamewahi kuonekana kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo 15, ukisoma hapo kitabu cha Mwanzo 15 utaona vitu kama hivyo, ya kwamba hata Ibrahimu mwenyewe amewahi kuambiwa vitu kama hivyo, na ikabidi atoe kile ambacho Mungu alimwambia atoe. Tena Mungu alijichagulia, Mungu akatoa. Ndipo akaambiwa habari za taifa lake litakavyokuwa ugenini huko, yani uzao wake utakavyokuwa ugenini, baadaye watatoka na mali nyingi na kwenda katika nchi ya Israeli, wataishi kule. Kwa hiyo akafunuliwa, lakini aliambiwa ya kwamba hili nikupe majibu Vizuri mpaka uje na chochote. Kwa hiyo akaenda na chochote mbele za Mungu. Simaanishi ya kwamba Mungu analipo chochote, ninachomaanisha ni kwamba unapokuwa kwenye ibada za kufunga na kuomba kwa ajili ya kumuuliza Mungu jambo, jitahidi unakuwa na chochote kwenye hiyo ibada na Mungu atakupa majibu. Na zipo ndoto zingine utapata majibu hata pasipokuwa na sadaka, lakini jifunze kuzoelea hivyo, pia inakuwa ni utaratibu mzuri wa kimungu. Mimi kwa sehemu kwa habari za ndoto na maana zake nifikie hapo. Mwenye kuelewa ameelewa kwa sehemu hiyo ambayo Mungu amekujalia kufahamu. Na nikutajie tu namba za simu ambazo ukitaka kuniuliza maswali Mungu ataniwezeshe kukujibu kwa kadiri ya neema za Mungu. Namba zangu za simu ni 07 47 70 77 60. Basi nimshukuru Mungu pia kwa ufupi kwa ajili ya hicho ambacho Mungu ameniwezesha kukisema katika Bwana. Asante Bwana Yesu, umenitumia kufundisha habari za ndoto hizo. Naamini e Bwana umefanyika baraka kwa watu ambao wanasikiliza ujumbe huu. Naamini kuna namna ambavyo wewe kupitia huu ujumbe utawajenga sana, na huu ujumbe utakuwa baraka sana kwenye maisha ya watu wako hawa wanaosikiliza huu ujumbe. E Mungu, bariki sana ujumbe wako huu, ukazidi kwa baraka na ukazidi kwa baraka. Na asante kwa hayo ambayo ulishanifunulia wewe na kunifundisha na umeniwezesha e Bwana kuyafundisha pia watu wengine wapate kuyajua. Katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa hayo yote. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.